Tumeongea mambo mengi sana, hebu tumalizie juu ya somo la Roho na yale aliyokuwa ameyasema Masawe. Nikupe nafasi.
Okay. Kwanza kuna kipengele ambacho alikuwa amekizungumzia cha kuhusu ile ambayo nilisoma. Alizungumza vipengele vingi, lakini mimi nilivichukua vichache tu.
Sawa.
Mfano kuna hiki hapa katika kitabu cha Yohana 14:26. Nisome.
Sawa.
Anasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho wa kweli, huyo sorry, narudia. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha niliyowaambia.
Okay.
Unaona? Yaani Roho atapelekwa na Baba kwa jina la Yesu kwetu sisi. Umeona? Kwa hiyo hapa akamkanusha Mwankemwa.
Okay.
Akamkanusha kwenye andiko hili kwamba asiamini kwamba huyo alikuwa ni Yesu.
Okay.
Yaani huyo Roho asiamini kwamba alikuwa ni Yesu.
Kweli.
Nilimsupport na ni kweli sio Yesu yule Roho.
Okay.
Ila akasahau kwamba na yeye, sijui alisahau au alikuwa hajui, sijui kwamba huyu pia sio Mungu.
Okay.
Japo yeye alijikita kwamba Roho ni Mungu.
Okay.
Ndio mjadala ambao tulikuwa tukihojiana hapo nyuma. Kitu ambacho ukimleta kama Mungu kwamba Roho Mtakatifu ndio Baba mwenyewe, kuna maandiko yanamtoa
Okay.
kama lile nilokusomea kwamba Baba Mungu yeye ndo mwanzilishi wa kila kitu.
Kabisa.
Roho Mtakatifu yeye anaonekana kwamba atakuja kwetu hata nena kwa shauri lake.
Okay.
Kama hawezi kunena kwa shauri lake, anawezaje kuwa Baba Mungu?
Kwa tulivyokuwa tunaelewa ni kwamba Roho ni nguvu ya Mungu. Huyo Roho Mtakatifu ni nguvu za Mungu mwenyewe. Yaani tunaposema ni Mungu mwenyewe tunamaanisha ni zile nguvu za Mungu mwenyewe, sio nafsi nyingine iliyojitenga. Ndio tulichokuwa tunamaanisha kuhusiana na Roho. Na ndio maana anaposema aneni kwa shauri lake, ananena ile analolisikia kwa Mungu. Labda tuseme figurative language, lugha tu iliyotumika kwa ajili ya kuonyesha kwamba huyu Roho sio kama amejiamulia yeye yupo peke yake peke yake, hapana, ni Mungu mwenyewe ndiye anayeongea. Kwamba pale anapoongea sio Roho anaongea, ila ni Mungu mwenyewe ndo anaongea.
Sasa sawa, nitakuuliza swali. Kama ndivyo unavyosema na hili Yesu anavyosema na yeye hapa, utaniambiaje? Maana linaozungumzwa kama lilivyo, lakini sio Roho, ni Yesu. Anasema hivi katika Yohana 14,
Ndio.
Yohana 14, Yohana 14:10. Pale umeniambia ni Mungu mwenyewe.
Ndio Mungu mwenyewe.
Labda ni lugha tu. Na hapa je, utaniambiaje? Yesu anasema, usadiki ya kwamba mimi ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu.
Ndio. Ndio.
Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake.
Ndio. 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 Ndio.
Wewe unaniambia Roho Mtakatifu haneni kwa shauri lake, ni Mungu mwenyewe.
Ni Mungu mwenyewe ndo anaongea.
Haya, na kwa hapa Yesu anasema haneni mwenyewe.
Mungu mwenyewe ndo anaongea.
Hapana, sijakuelewa bado. Kwa sababu Yesu ni umbo, ni nafsi.
Ndio. Okay. Ndio.
Mungu yuko ndani yake.
Okay.
Haneni kwa shauri la Yesu.
Ananena kwa shauri la Mungu mwenyewe.
Yes, aliye ndani yake.
Ndio.
Kwa nini hiyo sayansi sio kwa Roho Mtakatifu? Akawa ni umbo, haneni kwa shauri lake.
Mhm. Okay.
Kama Yesu anene Baba
Okay.
kupitia Roho Mtakatifu.
Ndio.
Kama Yesu hapa ananena sio kwa shauri lake.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hapo si tumemwona Yesu anaongea, lakini haongei Yesu.
Au na hapa ni lugha tu. Maana kule umeniambia ni lugha tu kwa Roho Mtakatifu, ila hapa kwa Yesu sijui utaniambia ni nini.
Wala sio lugha tu. Ngoja, hapo si ni Yesu anaongea. Anayeongea anaongea anakuambia sio shauri langu, ni shauri la Mungu.
Yes.
Yesu alifanya vitu vingine vingi. Alifufua, alifanya nini, lakini tusiende huko. Alivyofufua tunajua kufufua Yesu, aliyekuwa anafufua ni Mungu. Hata alipoponya kuponya Yesu, aliyekuwa anaponya ni Mungu. Hata anayemleta Yesu alimleta Roho Mtakatifu, lakini aliyemleta sio Yesu, aliyemleta ni Mungu. Mungu mwenyewe ndo aliyemleta.
Kumbe unajua alimleta.
Mungu ndo anayemleta. Yaani zile nguvu zake ndo anayezileta Mungu mwenyewe. Haya, hata hapo anaposema roho, kwa mfano hapo tunaposema roho anaongea, hapo si Yesu ndo anaongea? Anaposema Mungu anaongea, anaongea kupitia nini? Si ni roho? Na kuonyesha hilo, kuna sehemu yoyote uliona kwenye Biblia roho anaongea?
Roho.
Anaongea. Roho kwenye Biblia anaongea zaidi ya mtu mwingine ndo anaongea, anasema anayeongea ni roho. Ni roho wa Mungu, sio yani kwamba siongei mimi maneno yangu, anayeongea ni Mungu. Roho mwenyewe kuna sema ameongea.
Ngoja nikuonyeshe, sio kuongea tu, yapo mengi ameyafanya Roho.
Ndio. Sawa.
Ngoja nikuonyeshe Luka 1.
Tuone roho anaongea. Kama hatutakuta mtu mwingine anaongea hapo, sawa, twende. Kama hatutakuta mtu mwingine anaongea, sawa, twende.
Ngoja. Nataka nikupe vitu viwili kwanza, japokuwa viko vingi.
Tutakuta roho anaongea.
Nakupa viwili tu alivyofanya Roho Mtakatifu.
Ambavyo Roho Mtakatifu anaongea. Sawa.
Viwili tu. Nataka moja moja, nitakupa vingi. Vipo vingi lakini nitakupa viwili kwanza.
Nipe viwili tu. Roho anaongea. Kama hatutakuta mtu anaongea hapo. Twende. Ila mimi najua kabisa ambacho naelewa. Wewe endelea kutafuta andiko. Ambacho huwa naelewa ni kwamba roho kama roho, yani hata mimi naweza nikaenda nikaokota jiwe pale kwa ajili ya roho ambayo ipo ndani yangu ndo ananitumia. Ila sio roho amefanya chochote. Yaani sio mimi nimefanya chochote, ni yule roho. Na yule roho ndo tunasema ni Mungu.
Kwani unaposema sio wewe unamaanisha nini?
Na maanisha kwa mfano nilivyokuambia Yesu si alifufua, alafu nikakwambia sio Yesu aliyefufua, aliyefufua ni Mungu kwa kupitia Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa twende hapo ambapo Roho amefanya chochote.
Unajua, ngoja kabla tujaenda huku, ngoja.
Twende huko, twende huko, twende huko, twende huko tunakwenda.
Mwanzo nilivyokuwa nakuelewa sasa nakuelewa tofauti. Unamaanisha nini? Sijakuelewa. Hebu rudia tena. Rudia tena.
Mimi simaanishi chochote. Swala ni kwamba tumeona hapo Yesu anafanya kitu.
Ndio.
Wakati Yesu anafanya kitu anakwambia afanye yeye, anayefanya ni Mungu aliye ndani yake.
Ni Mungu aliye ndani yake.
Tunachojua kwamba Mungu ambaye yupo ndani yake ni roho ya Mungu ndio ipo ndani yake.
Roho ya Mungu tena.
Nikasema ndio.
Amesema Mungu aliye ndani yangu, hakusema roho wa Mungu aliye ndani yangu.
Sawa, sawa. Nikakwambia roho kama roho yeye afanye chochote. Na kukuthibitisha kwamba afanye chochote, nile kwenye Biblia ukute kuna roho amefanya chochote zaidi ya watu wamefanya, lakini roho aliye ndani yao ndo anayefanya. Ambayo roho nimekwambia ni nguvu ya Mungu.
Kwa hiyo Yesu alifanya chochote.
Kwa nguvu za Mungu kupitia Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo sasa basi kumbe haina haja hata kukusomea huku, kwa sababu iko hivi. Kama Yesu mwenyewe ni kwa nguvu za Roho Mtakatifu. No, Yesu mwenyewe ni kwa nguvu za Mungu aliye ndani yake.
Ndio.
Basi na Roho naye hutenda kwa nguvu za Mungu aliye ndani yake.
Sasa nakwambia, yani ninachomaanisha kwamba ndio maana tunakataa hizo nafsi tatu, sijui ndio umesema unanielewa tofauti. Tunavyozikataa hizo nafsi, hiyo nafsi ya tatu mnayosemaga ya roho naye ni nafsi ya tatu. Ukimtazama roho huko ukuti yeye anafanya chochote. Unakuta yule yani ni mtu mwingine anayefanya, sio roho anayefanya, ambaye anakuwa ametumiwa na roho. Na wewe ukasema no, roho naye anajitegemea.
Mtu
Twende kwenye hilo andiko ambalo roho amefanya chochote.
mwingine yupi? Unajua inatakiwa nijenge msingi kwanza hapo, mara nisije nikajikita kule, kumbe wewe sikukuelewa pointi yako.
Itakuwa okay. We wala usijikite. Twende sehemu ambayo roho amefanya chochote.
Hata Yesu hajafanya chochote, umejibu mwenyewe.
Mwenyezi Mungu amefanya.
Maana vyote vinatoka kwake.
Ndio.
Sasa ukiniambia nikutafutia andiko ambalo Roho amefanya chochote wakati vyote vinatoka kwa Mungu.
Ndio.
Kwa Yesu inatoka kwa Mungu, yuko ndani yake.
Ndio.
Kwa Roho inatoka kwa Mungu, yuko ndani yake.
Ukisema kwa roho inatoka kwa Mungu, yupo ndani, yani roho yupo ndani, afu roho amefanya nini baada ya Mungu kuwa ndani yake? Roho amefanya nini Mungu akiwa ndani yake?
Roho ameumba.
Sawa, twende ambapo roho tunaona ameumba.
Ngoja nikupe
Mimi nikwambia twende kwa roho tukute alipofanya chochote, alafu tuone anayefanya ni roho.
Haya, sawa sawa sawa. Sasa ukirudi tena kwa Mungu tutarudi pale pale.
Twende hapo hapo, twende hapo hapo ambapo roho amefanya chochote, ambaye huyo roho anajitegemea.
Unajua mimi ambacho sitaki hapo tuende tukashindana ni hapa tutafika mahali hutatenda haki. Kwa nini nasema hutatenda haki? Utampendelea Yesu wakati wote wanawezeshwa.
Roho naye si amewezeshwa kufanya chochote. Twende hapo ambapo roho amewezeshwa kufanya chochote.
Haya. Okay, nashukuru. Tuone katika Luka 4, Mathayo.
Ndio. Kwa sababu mwanzo nilikwambia kwamba roho ni nguvu za Mungu.
Wewe unamaanisha Roho ni Mungu mwenyewe, ndio tafsiri.
Kwa kifupi ni Mungu mwenyewe, lakini sasa si vile kwamba sio umbo. Ni Mungu pale amefika. Yaani sio Mungu kwamba anaonekana hivi, yule roho ndo anatumia kwa kubeba maumbo.
Haya.
Anaweza akatumia hata nani.
Nitakusomea maandiko kama mawili hivi. Anasema na Yesu hali amejaa, Luka 4 mstari wa kwanza. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu
Ndio.
alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho.
Ndio. Ndio.
Hajafanya chochote hapo.
Sijui wewe unaona hapa anayefanya nani? Sioni kama anafanya Yesu hapa.
Ameongozwa. Hivi wewe ukiongozwa sehemu ambayo hujui, Huyu hajawajibika?
Mimi nilikwambia tangu mwanzo naweza nikaenda kuokota hata jiwe, lakini siokoti mimi.
Au ngoja nikusomee
Kama Yesu vile alivyosema hafanyi kwa shauri lake. Kwa hiyo ngoja kwanza. Hapo Yesu wakati tunasema anaongozwa na Roho, alikuwa anafanya kwa shauri lake, kwa shauri la Mungu.
nani?
Yesu.
Ndio maana nikasema hivi, naogopa nisije nikafika mahali ili swali likajibana hivi alafu ikaonekana. Ngoja nimalizie.
Unaona, ngoja sasa mimi nakujibu hapo kwenye hilo andiko. Hapo aliyekuwa anafanya ni Yesu, lakini anatumiwa, yani anayefanya ni Yesu, anatumiwa na Mungu kwa kutumia Roho Mtakatifu.
Ngoja, maandiko wewe mwenyewe kuna mahali ulinibana ukasema nisiongeze.
Ndio ninachomaanisha. Kabisa.
Nikakwambia hivi, kama unaniambia nisiongeze basi hatuna haja. Na mimi sikuongeza pale.
Ndio.
Japokuwa wewe ulikuwa unataka kunipeleka huko. Nikakwambia hatuna haja kukaa makanisani tunafundishwa.
Twende tu hapo hapo.
Sasa wewe hapa naona unaongeza kwa sababu gani?
Sijaongeza mimi.
Kwa sababu andiko linaniambia hivi.
Ndio.
Tena liko wazi kabisa, clear.
Ndio.
Anasema mstari wa 4.
Ndio.
Anasema umeniuliza swali kwamba Roho ni wapi alifanya chochote?
Alifanya chochote, ndio.
Nikakwambia hivi. Na kusomea katika Luka 4:1.
Soma hapo hapo.
Naye Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu.
Okay.
Unaona? Yaani hicho kitendo ni kuwezeshwa, sio kujiwezesha.
Ndio. Ndio. Anayemwezesha hapo nani? Ni Mungu au ni nani?
Usiongeze hapa ametajwa Roho.
Roho. Okay, sawa kabisa.
Unaona?
Na mimi nimeshakwambia Roho ni nani?
Alirudi subiri, mimi nimekwambia hivi.
Ni Mungu. Ndio.
Mungu ni roho, ana matirio ya roho. Viumbe wake wote.
Na nimekwambia huyo Roho Mtakatifu.
Viumbe
Kwa mfano hapa alivyokuwa amejaa hiyo Roho Mtakatifu, sasa alikuwa amejaa nguvu za Mungu au sio nguvu za Mungu zilizojaa hapo?
Unajua kitu ambacho nataka turudi kwenye point kwamba hapa palivyoandikwa tupanukuu palivyo.
Okay.
Naye Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho.
Ndio. Ndio. Okay.
Kwani Yesu yeye hawezi kujiongoza?
Hawezi kujiongoza.
Hawezi.
Hawezi kujiongoza kama hata binadamu. Mbona hata sisi hatuwezi kujiongoza? Si ndio?
Ndugu yangu,
Kwamba sisi tunajiongozaga tufanye chochote tofauti na kuongozwa na Mungu. Ambapo tukisema tumeongozwa na Roho Mtakatifu, si tumeongozwa na Mungu au tumeongozwa na nani? Yeye Yesu hata yeye mwenyewe wewe mbona unacheka wakati yeye kakiri na umelisoma andiko lile kwamba mimi siyafanyi kwa nani yangu, ni Mungu aliye ndani yangu ndio anafanya.
ngoja kwanza. Unasema Yesu hawezi kujiongoza?
Kujiongoza hawezi.
Kama Yesu hawezi kujiongoza, umeniuliza swali hapo nyuma kwamba
Ndio. Sio mimi lakini nayosema ni Biblia ndio inasema hawezi kujiongoza.
unaruka tena. Wewe umesema
Na mimi nasema lakini kwa kutoka kwenye Biblia.
Yesu ana uwezo wa kujiongoza tena vizuri.
Okay.
Hata wewe una uwezo wa kujiongoza.
Okay, bila Mungu, sawa.
Unaona?
Okay.
Hata mimi ndio maana naweza kujiongoza.
Una uwezo wa kujiongoza bila Mungu.
Ndio maana Mungu akaweka maamuzi.
Bila Mungu. Ndio.
Akasema nimeweka baraka na laana.
Ndio.
Kwa hiyo uchague baraka aidha laana.
Sawa.
Sasa wewe itategemeana unajiongoza wapi.
Okay.
Umeona bwana? Ukijiongoza kwa Mungu umepona, Mungu atakupa supporter.
Kabisa.
Unaelewa? Ukijiongoza kwa ibilisi, Mungu atakuacha na utakwenda kule.
Sawa. Sawa.
Na ndio maana ukawekwa jehanamu na pepo.
Ndio.
Umeona? Kwa sababu ya willing power aliyoiweka Mungu katika sisi.
Sawa kabisa. Hapo tunachozungumzia kwamba hapo unataka kumbuka, hapo tuna equate nini?
Umeona? Kwa hiyo nikirudi
Yaani tunataka tusawazishe Roho Mtakatifu na Yesu kwa kumaanisha kwamba mbona Yesu alikuwa naye haneni kwa kauli yake, kwa agizo lake, kama vile Roho alivyoambiwa hapo, hata nena kwa agizo lake, kwa shauri lake mwenyewe, ila ananena kwa shauri la Mungu. Nikakwambia huyo Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe, ni zile nguvu za Mungu. Umekuja kunionyesha huku andiko ili andiko ambalo nikakwambia nionyeshe ambapo Roho amefanya chochote mwenyewe, ukasema unanionyesha ile andiko, lakini ile andiko tunaona anayefanya ni Yesu.
mimi hapana, sio Yesu. Hapa anasema kabisa wazi akaongozwa na Roho. Wakati kuna mahali pengine Yesu anajiongoza mwenyewe kwa akili zake kabisa na utashi wake, anasema Baba, mbona umeniacha? Uliongea hapo nyuma.
Okay.
Lama sabaktani, lama Eloi Eloi lama sabaktani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Pale Roho Mungu hakuwepo pale, Roho Mtakatifu hakuwepo mpaka aseme yale maneno.
Alikuwa amemwacha kama alivyosema.
Aha, sasa kwa nini kama unasema Yesu anaongozwa mwenyewe? No, anaongozwa na Roho. Kwa nini pale asiongozwe na Roho?
Sio mimi sasa ndio uulize Biblia. Si ni Biblia hiyo ndio unayosema?
Niulize tena Biblia. Tunaulizana mimi na wewe kupitia Biblia.
Okay, ni sawa, ni sahihi kwa sababu wewe ndio uliyeniletea haya.
Yaani uelewe hivi ndugu mwandishi kwamba kuna mahali Mungu anatumiwa na Roho, Mungu anamtuma Roho wake kwa watumishi wake.
Ndio. Mungu anatumia na Okay.
Na kuna mahali Mungu, Roho wa Mungu anaondoka kwa watumishi wake, unakuwa wewe peke yako, hususan kwenye majaribu.
Okay.
Majaribu mengi, asilimia kubwa ya
Lakini hapo hujanionyesha sehemu, tumeruka sana. Hujanionyesha sehemu Roho alipofanya chochote. Hapo kwa mfano, huyo Yesu ametoka wapi kwenda wapi?
hapa Roho amemuongoza Yesu.
Yesu ametoka wapi kwenda wapi?
Ngoja nikupe ili jingine.
Mimi unaposema Roho amemuongoza Yesu, wakati nakwambia kwamba hiyo Roho tangu kule mwanzo nimekwambia Roho ni nguvu ya Mungu.
Sijapinga.
Roho ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo hizo nguvu za Mungu ndizo anazoenda nazo Yesu.
Sijapinga.
Kumbuka Yesu anatembea kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine. Huyo Roho Mtakatifu yeye amefanya nini? Umesema wewe kuna vitu yule Roho mbona na yeye alifanya kitu. Kwa sababu kama tulivyosema ana umbo, anachukua umbo.
Kwani Yesu sio nguvu ya Mungu?
Yesu yani sio kwamba ni nguvu ya Mungu, ana nguvu ya Mungu.
Aha.
Ameumbwa na Mungu na ana nguvu ya Mungu.
Lakini Yesu sio nguvu ya Mungu. Yaani uniambie Yesu sio nguvu ya Mungu au Yesu ni nguvu ya Mungu?
Nikwambie Yesu sio nguvu ya Mungu au Yesu ni nguvu ya Mungu? Yesu ni nguvu ya Mungu, ameumbwa na Mungu.
Asante. Kwa hiyo jua hivi, kila aliyeumbwa na Mungu, ili mradi ameegemea kwa Mungu, nguvu za Mungu zinahusika pale.
Ndio. Okay, sawa kabisa.
Kwa hiyo hata ukisema Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu, sikubishi, ni kweli.
Sio nafsi nyingine. Ninachomaanisha sio nafsi nyingine. Kwa sababu tukisema ni nafsi, tunaposema ni nafsi nyingine, hiyo nafsi ilifanya nini kingine?
Nimekuonyesha hapa alimuongoza Yesu. Lakini subiri, kama sio nafsi nyingine nataka nikuulize swali.
Haya, ukisema hivyo kwamba ni nafsi nyingine, maana yake haya, wewe hapo ukiongozwa na nguvu ya Mungu umeongozwa na nafsi nyingine au umeongozwa na Mungu mwenyewe?
Kwani
Ukiongozwa na nguvu ya Mungu umeongozwa na nafsi nyingine au umeongozwa na Mungu mwenyewe?
sijajiongoza mwenyewe, ni nafsi ya Mungu hiyo imeniongoza.
Umeongozwa na Mungu mwenyewe au umeongozwa na nafsi nyingine? Yaani wewe unasema nina Roho Mtakatifu.
Kwani unaposema nafsi nyingine si ni badala ya mimi?
Badala ya Roho Mtakatifu ndio ninachomaanisha. Badala ya Roho Mtakatifu katika hizi nafsi mbili namaanisha.
Kwanza ngoja kwanza. Unaposema nafsi nyingine.
Ndio, namaanisha nafsi nyingine tofauti na ninachomaanisha, si nafsi umeshasema zipo tatu, ambayo huko tunakotoka ile somo ndio limekataliwa. Sema tunahangaika sana kueleweshana. Sawa. Tutaona siku nyingine. Tunahangaika sana kueleweshana. Naposema ni nafsi nyingine, naposema Mungu anakuongoza, anakuongoza wewe, anakuongoza kupitia nafsi yake yeye au nafsi ya Roho Mtakatifu. Tukisemaga wewe umeongozwa na Roho, umeongozwa na nafsi nyingine au umeongozwa na Mungu mwenyewe? Namaanisha katika zile nafsi mbili, hizo nafsi tatu za Mungu.
Sasa ipo hivi kwenye hapo kuna namna hizi tatu, naomba unielewe.
Ndio. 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 Ndio.
Naweza nikaongozwa na Roho wa Mungu, sawa?
Ndio.
Naweza nikaongozwa na Yesu bila kuhusika Roho wa Mungu. Naomba unielewe. Sawa?
Hiyo hapo hapo haiwezekani.
Sawa sawa sawa.
Kuongozwa na Roho na Yesu bila Roho ya Mungu kuhusika haiwezekani kwa mujibu wa Yesu mwenyewe.
Sawa sawa sawa. Lakini hapa Yesu anaongozwa pia na Roho wa Mungu.
Ndio.
Ehe, ina maana yeye, subiri, ina maana yeye mwenyewe nikakuuliza hawezi kujiongoza?
Ndio. Sasa narudi hapo hapo kwenye hilo swala la Yesu
Sijamaliza
anaongozwa na Roho. Namaanisha hata wewe ukiongozwa na Roho.
hiyo ya tatu. Sijamaliza ya tatu.
Okay.
Naweza nikaongozwa na Mungu bila Yesu, bila Roho.
Bila Roho, hiyo haiwezekani.
Naweza au usiklashi, maandiko yanatufundisha.
Lakini maandiko yenyewe basi,
Nitakupa maandiko. Sema kama utakuwa unayarukaruka na kuyapinga labda.
na mimi nitakupa maandiko. Ina maana utaruka na kuyapinga.
Mimi siwezi kuyapinga kwa sababu ninajua kwamba wakati mwingine Mungu anaweza akamtuma tena, sio Roho wa Mungu wala nani, akamtuma malaika tu.
Ndio. Ndio. Okay.
Unanielewa? Asimtume Yesu, asimtume nani, akamtuma malaika na akaniongoza vizuri.
Akaja kuongoza wewe. Wewe kwenye kizazi cha Yesu.
Ndugu yangu, malaika walienda kumtoa, waliongoza Paulo na Sila.
Okay.
Au nakataa?
Mimi sikatai.
Sasa mbona unapinga?
Sikatai kwa sababu sijaona hilo andiko, yaani sijawahi kulisoma.
Hujasoma hilo andiko ambalo hujalisoma andiko ambalo Paulo na Sila walitolewa gerezani kwa uwezo wa malaika.
Kwa hiyo sikatai wala sikubali.
Mungu aliwatuma malaika tu, hakumtuma Roho, hakumtuma Yesu.
Okay.
Na iko sehemu pengi tu.
Okay. Sawa, lakini Yesu sasa na sisi tukisoma kwenye Yohana anatuonyesha kwamba baada ya yeye kuondoka tutakuwa na ushirika naye kupitia Roho Mtakatifu ambaye atatupa ushirika.
Au
Sisi tutakuwa pamoja na Baba, Baba atakuwa pamoja na sisi. Yeye atakuwa ndani yetu. Yaani Yesu atakuwa ndani ya Mungu, Mungu ndani ya Yesu, na sisi ndani ya Yesu, na Yesu ndani yetu. Kwamba hatuwezi hivyo bila hiyo Roho Mtakatifu. Na hicho kinachokuja kutuunganisha wote ni Roho Mtakatifu ambayo ndiyo nguvu ya Mungu.
ni kwa sababu kila ngazi hapo ina kazi zake.
Ndio. Okay.
Sawa eh?
Ndio.
Mungu ana kazi yake, Yesu ana kazi yake, Roho Mtakatifu ana kazi yake. Waligawana majukumu.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo kama hitimisho ipo hivyo, Sio shida kama kuna andiko limeandikwa linazungumza hivyo, sio shida. Lakini
Lipo, sio kama ninajua unalijua tu la kwamba mimi nitakaa ndani yangu na nyinyi ndani yangu na Mungu Baba ndani yangu. Najua unalijua kabisa. Sio kama lipo.
sawa, nashukuru. Kwa hiyo kumbe nimekupa hata mojawapo linasema kwa neema ya Yesu Kristo na kwa upendo wa Mungu Baba na kwa ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo hata wote watatu watakaa ndani yetu.
Okay.
Umeona? Wote watatu watakaa ndani yetu au wanakaa ndani yetu. Lakini wakati huo huo ungeshangaa kwa nini Yesu akae ndani ya Baba na Baba akae ndani ya Yesu.
Sishangai.
Ungeshangaa kwa sababu ya maswali yako unaoniuliza kwamba kumbe eti Yesu Baba Mungu akija kwangu, no, Roho Mtakatifu hawezi kutenda mpaka nguvu itoke kwa Baba Mungu.
Ndio.
Upo sahihi?
Yaani Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu mwenyewe.
Na ni kweli.
Ndio.
Nikakuuliza, Yesu sio nguvu ya Mungu?
Anatokana na nguvu ya Mungu. Ngoja niiweke hivi.
Kumbe Roho Mtakatifu naye anatokana na nguvu ya Mungu.
Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu mwenyewe.
Sasa kama ni Mungu mwenyewe, naomba unisomea maana umeniuliza maswali mengi na mimi sasa ni kidogo naomba unipe ruksa nikuulize na mimi maswali yangu kupitia mafungu kama haya hapa.
Okay.
Twende katika kitabu cha Ayubu.
Okay.
Ayubu nitasoma pale kidogo alafu utaniambia huyo ni nani na kwa nini kama ni Mungu mwenyewe kwa nini anazungumza hivyo.
Okay.
Ayubu 4 mstari wa kuanzia 12
Ndio.
anasema hivi: basi nililetewa neno kwa siri, sikio langu likasikia manong'ono yake katika mwanzo, yaliyotoka katika maono ya usiku, hapo usingizi mzito uangukiapo wanadamu.
Ndio. Okay.
Kumbe alikuwa kwenye maono wakati wa usiku, eh?
Ndio.
Hofu iliniangukia na kutetemeka, iliyoitetemesha mifupa yangu yote. Unaona? Yuko kwenye maono lakini anatetemeka, hofu imemshika na mifupa yake yote inafanya nini? Ndipo pepo ilipita mbele ya uso wangu
Ndio.
na nywele za mwili wangu zilisimama.
Okay.
Pepo ilipita mbele ya nani? Ya uso wa Ayubu. Bado Ayubu akawa anapata utisho.
Okay.
Anaendelea mstari wa 16.
Ndio.
Hiyo pepo ilisimama kimya, nisiweze kutambua sura zake.
Okay.
Umeona?
Ndio.
Ayubu anachanganyikiwa. Mfano ulikuwa mbele ya macho yangu.
Ndio.
Hapa anazungumza kama Yesu alivyozungumza, anasema aliona mfano, aliona kama ua.
Okay.
Lakini Ayubu hapa anasema mfano ulikuwa mbele ya macho yangu, kulikuwa kimya, nami nikasikia sauti ikinena, je, binadamu atakuwa na haki kuliko Mungu?
Ndio. Okay.
Je, mtu atakuwa safi kuliko muumba wake?
Ndio.
Sauti hiyo.
Ndio.
Tazama, yeye hawategemei watumishi wake na malaika zake huwahesabia upuzi.
Okay.
Huyu ni nani? Nataka nikuulize na mimi maswali.
Okay.
Huyu aliyekuwa ananena hapa kwanza ni nani aliyemtokea Ayubu? Mwenye sura tofauti, sura zake, alafu anatisha kiasi kwamba Ayubu mpaka alikuwa anatetemeka, mifupa, nywele, nini, anaogopa umbo lake lilivyo.
Okay.
Unaweza kaniambia alikuwa nani?
Inawezekana alikuwa malaika. Sijawahi kulisoma hilo andiko kwamba niwe najua. Mimi ujue sio mwanatheolojia, mwandishi ambaye nani. Kwa hiyo kwa ulivyosoma inawezekana ni malaika.
Ni malaika?
Inawezekana. Au inawezekana ni shetani.
Ni shetani?
Kwa sababu Ayubu si anaogopa, anatetemeka, inawezekana.
Sasa hivi shetani anaweza akamsifu Mungu?
Kama alikuwa anamsifu Mungu basi ni malaika.
Maana hapa anasema mstari wa 17, je, binadamu atakuwa na haki kuliko Mungu?
Ndio.
Je, mtu atakuwa safi kuliko muumba wake?
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Anamsifu Mungu.
Ndio.
Anasema tazama, yeye hawategemei watumishi wake na malaika zake,
Ndio.
huwahesabia ni upuzi.
Okay.
Umeona? Sasa huyu sio malaika kama unavyodhania, wala sio shetani kama unavyodhania.
Okay. Okay.
Huyu ni Roho Mtakatifu
Okay.
ambaye anazungumza hapa, na wala sio Yesu na wala sio Mungu.
Okay.
Lakini Ili nikudhihirishie kwamba ni Roho Mtakatifu, twende kwenye Biblia ya Kiingereza
Ndio. Okay.
mstari wa 15 pale tuliposoma
Ndio.
Ayubu. Tunaposema Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu na ina umbo kabisa, mnakataa. Wakati Ayubu anaona, Yesu alimuona. Okay, 4 mstari wa 15
Okay. Ndio.
anasema hivi, sura ile ile nasoma mstari wa 15 tu,
Ndio. Ndio. Sawa.
nitaanza Kiswahili. Anasema ndipo pepo ilipita mbele ya uso wangu.
Okay.
Ayubu hapa kwenye hii Biblia imetumia neno pepo, lakini ukienda kwenye Biblia ya Kiingereza haitamki hivyo, na ukienda kwenye Biblia nyingine ya Kiswahili haitamki hivyo.
Okay. Ndio. Okay.
Nitakusomea zote.
Okay.
Hiyo pepo ilipita mbele yangu, mstari wa 15, na nywele za mwili wangu zilisimama.
Ndio. Okay.
Kiingereza Biblia anasema mstari huo huo, the spirit passed before my face, the hair on my body stood up.
Okay.
Kwa hiyo unaona kabisa kumbe ametumia neno pepo, sio pepo, ni roho, lakini ana sura za namna tofauti, sio moja, ana sura za namna.
Okay. Okay.
Watu wanamchukulia Roho Mtakatifu katika mazingira duni sana, duni mno, wanadhania alivyo.
Okay.
Sielewi kabisa.
Okay.
Roho ananena, aliongea na Ayubu. Sasa twende kwenye Biblia nyingine uone anatamkwaje hii sura hiyo hiyo na Biblia ya Kiswahili hapa.
Okay.
Nitakusomea na wewe utaiona. Hii ni Biblia inaitwa Neno. Maana hii ndio ina tafasiri ya Biblia ya Kiingereza.
Okay.
Unaona? Ayubu 4.
Okay.
Ayubu 4 mstari wa 15.
Ndio.
Hii hapa. Naona tusome wote. Sijui akasema mimi nimetunga.
Soma tu.
Anasema kuna roho iliyopita mbele yangu, mbele ya uso wangu, nazo nywele za mwili wangu zilisimama.
Ndio.
Yule roho akasimama, lakini sikuweza kutambua kilikuwa kitu gani.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Biblia ile ya kwetu imesema sura zake, na hapa amezitamka. Huku chini anasema hakuweza kutambua kilikuwa kitu gani.
Okay.
Umbo fulani lilisimama mbele ya macho yangu.
Okay.
Kukawa ukimya, kisha nikasikia sauti, je, binadamu aweza kuwa mwadilifu kuliko Mungu? Je, Mungu aweza kuwa safi kuliko muumba wake? No. Je, mtu aweza kuwa safi kuliko muumba wake?
Hiyo roho ndo alikuwa anaongea au yeye alikuwa anisikia sauti inaongea?
Aliona maono, amefunuliwa.
Ni sahihi huko kunaona unaenda mbali. Huyo anayeongea hapo ni roho au yeye anaisikia sauti?
Ni Roho mwenyewe, ni Roho mwenyewe.
Kwa mfano pale Yesu alipokuwa anabatizwa, yule roho akuongea, si ndio?
Eh?
Aliongea Mungu, alisikia sauti inatoka juu inaongea.
Lakini sio ule mfano, sio huu sasa.
Najua hilo.
Ya?
Nachouliza hapo, hapo tunaposoma ni huyo roho ndiye anayeongea au yeye anaisikia sauti ndo anaongea?
Yes, Roho mwenyewe anaongea.
Ni kwa maandiko au kwa uelewa wako?
Ni kwa maandiko ninakusomea hapa.
Si hapa tayari unasoma?
Ngoja nikusomee vizuri.
Okay.
Unaona? Nakusomea vizuri.
Ndio.
Tulikuwa anasema hivi.
Ndio.
Hofu ili, mstari wa 14.
Ndio.
Hofu iliniangukia.
Ayubu 4:14. Ndio.
Hofu iliniangukia na kutetemeka
Ndio. Ndio.
na kutetema, iliyoitetemesha mifupa yangu yote.
Ndio. Ndio.
Ndipo pepo, yani kule imesema roho, ndipo roho ilipita mbele ya uso wangu na nywele za mwili wangu zilisimama.
Ndio. Okay, sawa. Okay. Ndio.
Hiyo pepo ilisimama kimya, nisiweze kutambua sura zake.
Ndio.
Yaani huyo roho alisimama kimya asiweze kutambua sura zake.
Sawa sawa. Ndio.
Umeona mambo ya Mungu bwana ni makubwa sana.
Okay.
Anasema mfano ulikuwa mbele ya macho yangu, kulikuwa kimya, nami nilisikia. Kumbuka hapo Ayubu hayuko kwenye tension ya kawaida.
Okay. Ndio.
Unasikia hapo? Je, binadamu atakuwa na haki kuliko Mungu?
Naona umezunguka kuyasoma maandiko haya. Swali langu lilikuwa rahisi tu. Hiyo sauti iliyosikika ni roho huyo alikuwa anaongea au ilisikika sauti? Na nikakurudisha kwenye mfano kule wa Yesu kwamba roho alivyoshuka kama ua, yule roho hakunena.
Sauti ilisikia kutoka sehemu nyingine. Sasa huyo roho hapo anayeongea hapo ni huyo roho ndo anaongea. Hiyo sauti inayosikika hapo ni ya roho anaongea au sauti inasikika? Kwa mfano kule kwa Yesu kule tuna uhakika.
Ngoja mtumishi.
Kwa sababu kule kabisa kweli yule roho akuongea.
Ngoja mtumishi. Kwani
Kule kwa Yesu roho akuongea.
kule ya kuongea.
Hapo roho ndo anaongea.
Hapa ni roho anaongea kwa sababu ukitaka kusema nje ya roho walikuwa wangapi hapa kama sio Ayubu na roho?
Ndio. Ndio. Walikuwa Ayubu na roho. Lakini yeye anaisikia sauti au roho ndo anaongea?
Sasa hivi unataka kusema
Nataka kusema, unaweza nikasema hata pale tu kwa Yesu, kwani pale tuliona kwamba kuna Yesu na njiwa akashuka. Na sauti bado ikasikika na sio ya njiwa.
Ile ilionyesha kabisa, imeeleza mbinguni, anasema Baba kabisa, huyu ni mwanangu mpendwa anayependezwa naye.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Lakini hapa wako wawili, Ayubu na Roho na Roho Mtakatifu.
Ndio. Okay. Hiyo Roho Mtakatifu umeiongeza.
Wako.
Kumbuka hilo.
Sijaongeza.
Hapo soma.
Sijaongeza.
Soma hiyo Roho Mtakatifu.
Nasema hivi, huyu ni Roho Mtakatifu. Kwa sababu gani? Kwanza
Ndio.
nikufunulie ili uelewe Ayubu alifunuliwa makubwa sana kuhusu Roho Mtakatifu. Ngoja nikufunulie mstari wa 33.
Wala basi hiyo nimekubali.
Ngoja naomba.
Nimekubali tumalizie kwanza hilo tunaloliongea kwa sababu hapa naona tunaenda kwingine kama.
Umekubali? Nashukuru kama umekubali. Nitaka kuonyesha Ayubu aliyofunuliwa makubwa ili kama sio kweli roho ili utajibu huko mbele kama kweli alikuwa sio roho. Unaona?
Nimesema ni roho, nimekuambia hiyo mtakatifu hapo umeiongeza kwa ulivyokuwa umenisomea, hukuwa umesoma hilo neno mtakatifu.
Ni Roho Mtakatifu.
Kwa ulivyokuwa umenisomea, si ndio?
Kwenye maandiko ya Agano la Kale sehemu nyingi Roho Mtakatifu ameandikwa roho. Na ukitaka kujua angalia hizi herufi za roho.
Mimi sijakataa, nimesema ulivyokuwa umenisomea.
Ngoja kwa.
Basi ungemalizia tangu mwanzo, hukumalizia, sasa hivi ndo unamalizia. Sawa, nimeshakubali. Sasa tuje hapo hapo wanavyoongea, huyo ni roho ndiye anaongea au sauti inasikika?
Ni roho anayeongea.
Okay.
Kwa sababu Ayubu yuko peke yake na roho.
Hivi haiwezekani tukiwa wawili na tukasikia tu sauti?
Hakuna zaidi.
Tukiwa wawili tukasikia tu sauti.
Unaisikiaje sauti kutoka wapi? Kwa kiumbe yupi?
Haiwezekani.
Kwa sababu maandiko hayafichi, yangetuweka wazi.
Haiwezekani.
Kama yalituweka wazi kule kwa Yesu, sauti ilitoka mbinguni, kwa nini hapa yatufiche?
Ndio. Ndio.
Maandiko hayatufichi.
Kwa hiyo ametuweka wazi kwamba ni roho ndo anaongea.
Wewe unaona? Kwani Roho alikuja pale kufanya nini? Alitumwa kwa Ayubu kufanyaje?
Okay.
Alifunuliwa kwa Ayubu kuja tu kuonyesha sura zake?
Inawezekana.
Hapana, Mungu afanyagi hivyo. Mungu anatuma wajumbe wake. Hata kule Yesu alitumwa, Yesu akasema atampeleka Roho Mtakatifu, atatuletea sisi. Mungu anatuma wajumbe wake kwa madhumuni.
Okay.
Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo sasa unaona kabisa hapa ili ni umbo ambalo lilimtatanisha Ayubu.
Lakini sawa, tukubali hapo wakati tunasoma na wale ambao huwa wasomi Biblia waelewe kabisa kwamba sawa, utaniuliza.
Swali langu hujanijibu, lakini mimi nataka nikuulize, hujanijibu ila wewe ndio unanipiga mimi maswali.
Namalizia kabisa hao wanaotazama waelewe. Kwa kawaida haikutakiwa ni kujibu hata swali moja kwa sababu mimi ndo nakuhoji maswali kutoka kwenye ile video ya Masawe.
Ndio. Haya, sawa sawa. Asante sana.
Haikutakiwa ni kujibu hata swali moja. Kwanza mimi nakuuliza, nakwambia kabisa mapema Biblia wasisome. Kwa hiyo ili iwe rahisi kuelewa zaidi kwamba ninachokuuliza ni nini.
Asante.
Unaweza ukawa hata unafafanua tu bila hata kuniuliza hata swali moja.
Lakini upeo wako unaonekana sio wa kidogo, sio wa kidogo.
Sawa, twende tu hapa hapo. Twende tu hapa hapa. Nataka watazamaji kule waelewe kwamba habari ya kusema aliyekuwa ananena hapo ni roho ni maneno kutoka kwako.
Haya, sawa. Maandiko yanasema,
Basi yasome, labda tutaona yamesema kwamba roho ndo amenena.
nimekusomea kuanzia hapa juu.
Nasoma basi, ngoja nisome mwenyewe. Tuseme roho amenena. Kama watazamaji mtasikia kwamba roho amenena, mtasema hiyo pepo ilisimama kimya, ilikuwa kimya, nisiweze kutambua sura zake. Mfano ulikuwa mbele ya macho yangu. Kulikuwa kimya, nami nilisikia sauti ikinena. Nafikiri watazamaji kama mmesikia kwa mtakuwa mmesikia kama ni roho ndo amenena au alisikia sauti ikinena. Tuendelee. Wao watajaji wenyewe, wataungana na wewe kwamba ni roho ndo alinena. Tuendelee sasa.
Anasema, amekwambia nami nilisikia sauti ikinena.
Ndio.
Je, binadamu atakuwa na haki kuliko Mungu?
Ndio.
Umeona? Je, mtu atakuwa safi kuliko muumba wake? Umeona? Hiyo sauti inanena hivyo. Tazama, yeye hawategemei watumishi wake, malaika zake huwahesabia upuzi.
Okay.
Mungu yo. Sasa huyu anayenena, ukiangalia hapa sio Mungu.
Okay.
Umeelewa? Kwa sababu Mungu hawezi kujizungumzia kihivi.
Kwa nini unamwekea limit Mungu?
Aha, swali zuri.
Mungu anaweza vyote.
Swali liko vizuri sana.
Mungu anaweza vyote.
Swali liko vizuri. Anasema hivi, je, binadamu atakuwa na haki kuliko Mungu?
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Wakati hapo ameshaona kiumbe cha kutatanisha.
Sawa.
Anasema kikakaa kimya, Alafu akasikia sauti pale.
Ndio.
Unaona?
Ndio, kiumbe hapo kimekaa kimya.
Yaani sio kukaa kimya kwa ukimya wa kuto kuongea, sio hivyo.
Oh.
Sio maana yake. Yaani ni mazingira napata picha kwamba ni mazingira ya pozi fulani.
Okay. Safi kabisa. Hapo sasa ndio umeongea vizuri. Unapata picha wewe. Safi kabisa. Hivyo ndio umeongea.
Si maandiko yanaeleza.
Maandiko yamesema kiumbe, anasema ilikaa kimya.
Hata wewe ukisoma. Ngoja nirudie. Nirudie ili uelewe vizuri tena. Anasema hivi.
Ngoja kabla hata hujarudia tukapoteza tu muda. Kwani utakaporudia hapo tutaona huyo kiumbe au huyo pepo au huyo roho ndo amenena au tutaona sauti inasikika.
Muktadha wa hapo unaonyesha wazi ni yeye, kwa sababu walikuwa wawili na Mungu hajifichi, angeweza kueleza tu kwamba anayenena hapa ni nani. Maana mahali popote tafuta katika maandiko,
Ndio.
lazima aliyejifunua kwa mwanadamu ndiye atakayenena.
Ndio. Sawa.
Umeona?
Ndio.
Au atanenewa kile kilichopo. Kama Ayubu angekuwa ana mtu wa tatu hapa, tungesema Ayubu ananenewa.
Si sauti inasikika?
Inasikika kutoka kwa nani?
Kwani sauti kusikia haijaanzia hapo. Hata Musa alipokuta pale kichaka kinawaka bila kuteketea, sauti ilisikika kutoka pale.
Mungu alisema mimi. Mungu alijitamka, akajiidhinisha. Ndio maana nakwambia hutakuta mahali popote katika maandiko eti Mungu anajifunua alafu sauti sijulikani imetoka wapi.
Ndio.
Shetani atapata ushindi.
Okay.
Yaani hapa lazima tu aliyekuja ndiye anayenena.
Okay.
Kwa hiyo hapa anasema ndipo pepo ilipita mbele ya uso wangu na nywele za mwili wangu ulisimama.
Ndio.
Hiyo pepo, hiyo roho ilisimama kimya nisiweze kutambua sura zake. Mfano ulikuwa mbele ya macho yangu, kulikuwa kimya. Nami nikasikia sauti ikinena, je, binadamu atakuwa na haki kuliko Mungu?
Okay.
Je, mtu atakuwa safi kuliko muumba wake?
Ndio.
Sasa unajiuliza hapa kwamba tazama, yani anasemewa Mungu, sio Mungu anasema. Tazama yeye
Okay.
huyu anayesema, aliyekuwa anasema na Ayubu, je, binadamu atakuwa na haki kuliko Mungu?
Ndio.
Je, mtu atakuwa safi kuliko muumba wake?
Okay.
Anamuuliza maswali afu anaendelea kusema, tazama yeye. Sasa hapo utasema ni Mungu?
Inawezekana.
Ha?
Inawezekana.
Brother, mbona sasa unanileta kwenye utashi mwingine?
Sikuleti kwenye utashi mwingine. Funua Kutoka 3 mstari wa 12 anasema, akasema bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe. Anaongea nani? Mungu.
Bila shaka.
Mimi nitakuwa pamoja nawe. Na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu.
Sawa.
Mtamwabudu Mungu katika mlima huu.
Sawa.
Mungu aseme mtamwabudu Mungu gani tena?
Subiri. Hapo ameshaanza huko juu, amejionyesha.
Kwani si ndio.
Sawa, samani, ameanza huko juu, amejionyesha kwamba anayezungumza hapo, anayeguswa hapo ni Mungu.
Okay. Ndio. Alafu
Lakini hapa aliyeanzwa ni Roho.
Okay.
Anafika mahali anamsema yeye, hasemi mimi.
Okay. Okay.
Angefika hapa amesema, amekaa kimya, alafu akachange gear, ikaonekana kwamba sasa amepokea Mungu, sasa anajitamka mimi.
Okay.
Hapo ningekuwa sambamba na wewe tena clear kabisa. Lakini hapa anayesema kwamba anasema je, binadamu atakuwa na haki kuliko Mungu?
Kuliko Mungu.
Je, mtu atakuwa safi kuliko muumba wake?
Kuliko Mungu.
Napapendaga sana hapa.
Okay.
Anasema tazama yeye. Yaani huyo sio Mungu sasa.
Okay.
Tazama yeye hategemei watumishi wake, akimgusa Ayubu,
Okay.
na malaika zake huwahesabu kuwa upuzi.
Okay.
Ndio maana nikakuuliza swali, anayezungumza hapa au mtazamaji yoyote anayezungumza hapa alikuwa ni nani kama sio Roho Mtakatifu?
Okay.
Maana kama sio Roho Mtakatifu basi atakuwa ni Mungu. Lakini Mungu anatamkwa yeye. Mungu gani huyo? Ndio ya maswali yangu ya kule nyuma kwamba Mungu hana shauri lake. No, no, no. Mungu ni over the top. Ana mamlaka, ana shauri, aonekeneje anatumwa, hafu hata nena kwa shauri lake. Huyo sio Mungu Baba mwenyewe.
Okay.
Huyo ni Mungu Roho Mtakatifu.
Okay.
Sio Mungu Baba. Maana hapa angetueleza, ingeonyesha kwamba basi kumbe huyu ni Mungu anayetamkwa, lakini anazungumzwa yeye. Hategemei watumishi wala hategemei malaika, huwafanya huhesabia ni upuzi. Umeona eh? Lakini ukirudi, Roho Mtakatifu ana umbo.
Okay.
Ayubu anaona kabisa, anasema umbo lilisimama mbele ya macho yangu na akatetemeka. Unatetemeka hewa, maana kitu kisichoonekana ni hewa. Tunakuja kwa Bwana Yesu, ile 3:16. Yesu anamuona Roho.
Kitabu gani?
Mathayo 3:16.
Mathayo.
Yesu anamuona kwanza, kabla hajamuona anasema mbingu zikafunuka. Yaani ni utisho manake. Zikamfunukia Yesu. Na hazijawahi funuka mbingu ovyo ovyo. Hii ni historia kwanza, ni ya kwanza kabisa mimi kusikia mbingu zinafunuka. Ina maana zitafunuka mara ya pili Yesu atakaporudi. Kwa hiyo mbingu hazifunukagi ovyo ovyo, lakini kwa ajili ya jemedari Kristo Yesu mbingu zinafunuka. Anamuona Roho anashuka kama ua, lile ni umbo. Sasa ukisema kwamba kuna zana moja Masai alizungumza akasema hivi Roho Mtakatifu ni njiwa, amefananishwa na njiwa. Njiwa ni kama vile anashangaa vile. Unaona bwana? Ni kama vile anashangaa. Kumbe laiti angejua kwamba Roho Mtakatifu ni anatisha, kwa sababu ni Mungu, Mungu anatisha. Umeona?
Roho Mtakatifu ni Mungu tena. Okay.
Sasa si yuko kwenye uungu, kwenye lenki ya uungu, lakini sio baba.
Okay, sawa. Okay. Okay.
Yeye sio baba, ila yuko kwenye lenki ya uungu. Umeona? Ni anatisha. Na kama anatisha, aje vipi sasa duniani ulitaka? Utaka aje kama alivyo ili ujue kweli kweli kumbe ni Roho Mtakatifu jamani. Hakuna binadamu angepona kama Yesu aliweza kuact, akazaliwa akawa katoto, akakuwa katika system ile ya kibinadamu. Mungu anapendezwa Roho Mtakatifu aje katika system nyingine. Lakini kumbe Roho Mtakatifu kwa Ayubu ukimsoma, Ayubu mwenyewe anaogopa mpaka nywele zinamsisimka hadi nani. Sasa na Ayubu ni mtakatifu. Kama je Ayubu angekuwa ni muovu, unafikiri angepona pale? Asingeweza kupona. Ndivyo hali kadhalika kama ingelikuwa Roho Mtakatifu anakuja kwa utisho ule aliouona Ayubu, hakuna binadamu muovu ambaye angesimama, hakuna. Kwa sababu kuna connection kati ya Mungu na mtakatifu wake, na kuna rehema ndani yake ya huruma. Umeona? Kwa hiyo Roho Mtakatifu watu wasimchukulie katika mazingira wanavyomuona, ni umbo. Anaonekana. Yesu mwenyewe alimuona. Na najivunia sana sana, na sitakuja kuyapinga maandiko kwa kuwa Yesu jemedari. Akiongea Yesu sipingi. Angeongea mtume mwingine ningekuwa na wasiwasi fulani hivi. Angeongea nabii ningekuwa na wasiwasi fulani hivi. Lakini ameongea jemedari Yesu, aliona. Huwezi kuona hewa bro. Yaani sijui nikuelezeje. Yaani umeona eti kama ua. Alafu baadaye mtu aje kuleta dhana ya kwamba kama hewa. Basi utakuwa ukuona. Yesu atakuwa ni mwongo. Lakini kama Yesu aliona, basi ujue kuna zaidi ya Roho Mtakatifu alivyo huko mbinguni, kwa sababu viumbe wa kule ni watakatifu na wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo ili aekti anaweza akaja katika mtindo wowote. Kuna mwingine akazungumza akasemaje, akasema Roho Mtakatifu huoni aliwatokea pale mitume wale ambao ni wale siku ya Pentecost, kama moto, kama ndimi za moto. Sasa ulitaka ajeje? Kwa sababu yeye ni Mungu, anaangalia hadhi ya watu na uduni wa imani yao na utukufu wao, ndivyo aje hivyo. Lakini angeweza kuja katika namna ilivyo, anabaki nani? Anabaki nani? Ni sawasawa uchukue jeshi, mfano jeshi la taifa zima likapigane na watu 10. Huoni kwamba umetumia nguvu kubwa sana ambayo haina msingi wowote? Kumbe ungetuma hata kumbe alikuwa ungetuma tu hata jeshi, mwanajeshi mmoja tu angetosha pale. Umeona? Sasa Roho Mtakatifu ulitaka ajeje? Kwa hiyo aliona yawezekana Mungu mwenyewe kwamba kulingana na wale wa Pentecost siku hiyo, huyo Roho aliyeagizwa aje katika ndimi za moto. Haikuwa kosa. Lakini pia tunamwona Roho anamchukua Yesu anampeleka nyikani. Ile kitabu cha Cha Luka, achilia cha Luka. Luka nilikusomea. Hiki cha Mathayo. Mathayo 1, Mathayo 4, Mathayo 4. Anasema kisha Yesu akapandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe. Lakini pale unamwona Roho ametoka mbinguni, mbingu zimefunuka, akakaa juu ya Yesu. Sijui alikaa sehemu gani, sijui kwenye begani, sijui kichwani, sielewi, lakini alikaa juu ya Yesu. Kitendo cha kukaa juu ya Yesu, baada ya zile shughuli kupita, tunaona hapa anapandishwa na Roho nyikani. Lakini ukisoma Luka 10 na ngapi? Luka 14. Luka, maandiko nayapenda sana. Huwa hayafichi, yanaweka wazi kabisa, labda tu sisi wenyewe. Luka 4:16. No, Luka 4:18. Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Sasa hapa Yesu anathibitisha mwenyewe. Pale alimuona, pale amebebwa, amepelekwa nyikani. Hapa anakiri Roho wa Bwana yu juu yangu. Na hii system ndio Mungu. System yani hii Mungu ndio anaitumia hata kwa watumishi wake, ya Roho wa Bwana akae juu yako. Masawe wakati anafafanua kuhusu Musa alichukua watu, aliambiwa aliwagawia Roho wa Bwana wazee 70 pale, japokuwa hakukaa sawa na andiko lilivyo.
Wazee 70.
Yeye akasemaje? Akasema kwamba Mungu amechukua roho ya Musa kuwagawia wale 70.
Ndio. Ndio.
Je, wale ni akina Musa?
Hapana.
Wale ni watu wa Mungu?
Ndio.
Wale ni Mungu mwenyewe.
Ndio.
Sasa sio Mungu alichukua roho wa Musa. Maandiko anasema kama anavyoeleza Yesu, roho system ya Mungu, roho anakaa juu ya mtumishi wake. Roho wa Mungu alikaa juu ya Musa. Maandiko yanaeleza hivyo. Labda nisome ili kuonyesha kwamba hicho kipengele na kilivyokuwa kimeelezewa pale.